Karibu mtazamaji kwenye taarifa kamili. Biwi la simanzi limegubika eneo moja katika kaunti ya Kisii baada ya watu wawili kuangukiwa na mawe walipokuwa wakijenga. Wawili hao walipoteza maisha papo hapo huku mmoja akiwachwa na majeraha mabaya.
Kilikuwa kisa cha kutamausha katika kaunti ya Kisii. Hii ni baada ya watu wawili kuangukiwa na mawe katika sehemu ya ujenzi na kufa papo hapo, japo mmoja wao alibahatika huku akiwachwa na majeraha. Tetesi zinaashiria kuwa kisa hicho kilitokea baada ya wafanyikazi hao watatu kuwa katika harakati ya ujenzi wakati wawili hao walipokumbana na mauti yao ghafla.
This is a quarry that is private land. We've seen the situation. It's a dangerous spot. It is not fit for human safety. So we have asked the locals and the quarry owners to suspend their operations until further notice.
Mili hiyo miwili ya wenda zao ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Kisii. Huku haya yakijiri, mhudumu wa pikipiki eneo la Longonot mjini Naivasha amefariki baada ya kugongana ana kwa ana na mwenzake, japo inasemekana kuwa alitekeleza kifo hicho akatoweka. Wahudumu wenzake walighadhabishwa na kisa hicho, huku maswali tata yakizua miongoni mwao na kuanza kumtafuta aliyetekeleza mauaji hayo.
Tungetaka serikali na hasa polisi ambao wako area hii yetu wafanye investigation, na round hii tumesema kwamba investigation tunataka tuone na tuweze kuona mpaka matunda ya hiyo investigation. Tumekuwa tukiambiwa mambo na investigation inafanyika miezi miwili, miezi mitatu, na tukishazika mtu hakuna matokeo ya hiyo investigation.
Kwingineko, watu wawili wamefariki huku wengine watano wakiwachwa na majeraha baada ya gurudumu la gari kupasuka na kufanya gari hilo kuanguka katika barabara kuu ya Mwingi kuelekea Garissa. OCPD wa Mwingi John Nyamu alithibitisha kisa hicho na kuwasihi madereva kuacha kuendesha magari kwa kasi na vilevile kuzingatia vidhibiti mwendo. Christine Kamau, KUTV.